Kuwakinga wananchi na magonjwa. Kwa hiyo moja ya mikakati ambayo inakubalika kimataifa ni kuwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii au community health workers. Kwa hiyo kikao hichi lengo lake ilikuwa ni kujadiliana wadau wa maendeleo, mashirika yasiyo ya serikali na serikali ni jinsi gani kwamba tutaweza kuwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika kila kijiji. Kwa sasa hivi kisera tumesema tunataka katika kila kijiji tuwe na watu wawili ambao watakuwa wanafanya kazi kama wahudumu wa afya, na wao kazi yao kubwa haitakuwa ni kutibu. Wao kazi yao kubwa labda ni kuhimiza labda masuala ya lishe, kuhimiza masuala ya uzazi wa mpango, kuhimiza masuala ya watu kujua hali zao kama wana maambukizi ya ukimwi au hapana, lakini pia kuwaelekeza sehemu gani waende kwa ajili ya kupata huduma za afya zaidi. Kwa hiyo mkutano huu kama tulivyosema, tunataka kwamba katika itakapofika mwaka 2020 tuwe na angalau wahudumu wa afya zaidi ya 30,000 katika vijiji zaidi ya 15,000 ambavyo tunavyo Tanzania. Kwa hiyo lakini swali kubwa ambalo limetoka kwa wadau wetu wa maendeleo, wote wamesema wako tayari na ni jambo ambalo wangependa kushirikiana na serikali. Sasa hoja kubwa ambayo sasa tunayo hapa sasa, labda tutawasomesha mwaka mmoja baada ya kuwa wameweza form 4, alafu tunaweza tukalipa mishahara yao kwa miaka 4 baada ya hapo nani atachukua hilo jukumu. Kwa hiyo kubwa ambalo nimewahakikishia ni kwamba kama serikali eneo hili tumeliona ni eneo ambalo ni muhimu, kwa sababu pia tutapata matokeo ya haraka. Badala ya kutumia bilioni 269 kwa ajili ya dawa, ni bora badala ya kutumia bilioni 269 kwa ajili ya dawa kila mwaka, ni bora hata utumie bilioni 40 kwa ajili ya kukinga Watanzania wasiumwe. Kwa hiyo ndio umuhimu wa hao wahudumu wa afya.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.